Moja kati ya video ambayo imeonyesha tukio ambapo rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alimkatisha mzungumzaji katikati ya hotuba katika chuo kikuu cha Nairobi ili kutaka ukimya kutoka kwa hadhira iliyokuwa ikifanya kelele wakati wa hotuba ikiwa inaendelea. Utakumbuka Rais Macron kutoka nchini Ufaransa yupo Kenya kwa ajili ya mkutano wa African Forward unaolenga kuimarisha ushirikiano kati ya Afrika na Ufaransa katika maendeleo, ubunifu na diplomasia ya kijamii na kiuchumi. Hivi ndivyo ilivyokuwa.
You're not waiting your turn.
I will make order. Excuse me, everybody. Hey, hey, hey. I'm sorry, guys, but it's impossible to speak about culture, to have people like that super inspired coming here, making a speech with such a noise. So this is a total lack of respect. So I suggest, if you want to have bilaterals or speak about somebody else, something else, you have bilateral rooms or you go outside. If you want to stay here, we listen to the people and we play in the same game, okay? Thank you.
And this, ladies and gentlemen, is called leadership.